Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
Ni sehemu za washroom ambazo kwa kina baba, na hii hapa ni facility ambayo kama sehemu ya kuoshea maiti na nini. Yes.
Wa juu wa Jumuiya ya Islamu Tanzania anakuja sasa akionyeshwa maeneo mbalimbali ya msikiti ambayo yamepangwa kutoa huduma mbalimbali za kijamii pamoja na za kiroho.
Na huku ni sehemu ambayo tunaelekea sehemu ya kwa kina mama.
Anakwenda akizunguka na muda mfupi baada ya kuzunguka huko anapokwenda na kujionea mwenyewe mazuri yanayopatikana ndani ya msikiti huu na ambayo yameandaliwa na wasanifu wa jengo hili, atarudi hapa muda si mrefu.
Jengo limewekwa na facility zote, Mheshimiwa Rais.
Hapa ni hapa, bahati mbaya hamwezi kuona, lakini tunachukua
Kwa hiyo
kule mwisho nadhani.
Ngapi?
Anaingia hapa sasa.
Anasimama hapa.
Anaingia hapo.
Anatoa tu maelekezo.
Ameshaingia.
Anatoa tu maelekezo. Hapa haingii sasa hivi.
Mheshimiwa Rais, hii ndio sehemu ya kina mama kwa ajili ya swala.
Inshallah.
Lakini wakati wanaswali, inshallah utakuja kuswali hapa, utakuwa unaweza kumuona imamu anapoweza kuongoza sala na atakapokuwa anatoa hutuba.
Asante.
Alhamdulillah, shukrani. Kwa Mheshimiwa, na hapa ni sehemu ya kuonyesha ambayo sehemu ya vijana wetu kupata elimu ya madrasa. Yaani tunabidi tutengeneze vijana wa kesho kwa kuwajengea imani na miongozo ya dini. Tutakuonyesha tu klasi mojawapo katika hiyo, Mheshimiwa Rais. Ziko sita darasa. Kwa hiyo ni klasi mojawapo katika klasi zilizokuwepo hapa. Alhamdulillah. Ndio vijana hiyo kwa ajili yao, kwa ajili ya kutoa mafunzo ya kiroho na kuweza kuwajengea imani na mafunzo bora na maadili mema.
Asante.
Tangulie chini.
Inashuka taratibu, inashuka taratibu, wala sio Nafahamishwa msikiti una uwezo wa kuchukua kwa mara moja zaidi ya waumini 1000 wanapokuja kuingia kufanya ibada kwa upande wa wanaume, lakini vile vile inaweza kuchukua zaidi ya waumini 300 wanawake katika eneo la wanawake ambalo ni la kisasa kabisa likiwa pale juu. Naam. Mheshimiwa Rais anakaribia kabisa kufika katika eneo hili na mwenye sasa
Kwa heshima na taadhima, tutakuomba hapa utuzindulie na baadaye pale utapata maelekezo, tutakata utepe. Sasa hapa tutapiga picha pamoja.
Yuko mbele kabisa kumuongoza mgeni rasmi.
Katika ufunguzi wa msikiti, na sasa hivi Mheshimiwa mgeni rasmi atafanya zoezi la kufungua pazia ambayo itaashiria sasa kufunguliwa kwa ule msikiti. Anajipanga vizuri na wageni wote. Samaha Sheikh Mufti wa Tanzania pia naye yuko pale, mwakilishi wa ofisi ya Mufti ya Oman pia yuko pale, wakishiriki pamoja. Naam. Naam, na sasa Mufti wa Tanzania anaambiwa sogea kidogo pale kushiriki kutia baraka zile. Nao Mheshimiwa Rais sasa anafungua utepe ule kuashiria kwamba msikiti huu umefunguliwa rasmi siku ya Ijumaa tarehe 10 mwezi wa 6 Dhulqaada Hijria. Tunakushukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kutupa baraka zako na kufungua msikiti wako. Mwenyezi Mungu akujaze kila la kheri. Naam. Hivi sasa Mheshimiwa mgeni rasmi ataondoka akiambatana na viongozi wa jumuiya pamoja kuelekea sasa katika eneo ambalo atakata utepe ambao ni mbele kabisa ya lango kuu anaingia. Hivi sasa kama mnavyoona hapa na wanahabari wote wako hapa kwenye picha mahiri kabisa, wakipata picha zile maridadi, yes, wakipata picha zile maridadi ili uweze kuona tukio hili likifanyika kwa upana, kwa ufasaha mzuri kabisa. Naam, Mheshimiwa Rais sasa akivua viatu vyake ili aweze kupanda eneo hili, eneo tukufu, eneo la ibada, kukata utepe mbele ya lango kuu kabisa la msikiti. Anakabidhiwa sasa mkasi ule akiambatana pamoja wapiga picha zile nzuri kabisa hapo zitatakiwa, ambapo Mheshimiwa mgeni rasmi akiambatana na viongozi, angeambatana na viongozi wa jumuiya. Sasa karibu kabisa anakaribia kukata. Naam, na Mheshimiwa mgeni rasmi amekata utepe huo kufungua msikiti wetu na kufanya takbir.
Subiri, wanaingia na subiri.
Takbir. Takbir.
Subiri kidogo. Taratibu, taratibu.
Akiwa pamoja na viongozi wote akipata maelezo kutoka kwa mwenyekiti wa jumuiya juu namna gani msikiti huu umeweza kujengwa vizuri na kwa ufasaha kabisa.
Tumaliza turudi upande ule, huko wanapiga picha. Turudi kule. Turudi kule. Huko wanapiga picha. Sogea, sogea, sogea. Sogea kidogo na turudi. Rudi nyuma, rudi nyuma. Rudi nyuma. Tayari. Karibu Mheshimiwa Rais. Twende nje. Twende kwenye ratiba.
Nafikiri
Hajaingia huyu. Huyu alibaki nje. Fau ndo aliingia.
Hajaingia wewe.
anakaribia kuja hapa, tuombee kabisa atakapofika karibu na hapa tuweze kusimama kwa pamoja na heshima.
Fau hajavua. Kavaa viatu vile vidogo vidogo hivi.
Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.